Magori, habari za asubuhi.
Safi tu bwana, nipigie lakini niko sehemu fulani kuongea ni shida. Niambie.
Sawa.
Please.
Kwa uchache tu, mamlaka gani uliokuwa nayo kuandika barua na kusema mkutano wa jana uliofanyika ni batili?
Na mamlaka kwa sababu Simba inaongozwa na bodi na mimi ndio mwenyekiti wa bodi.
Kwa mujibu
Na Ijumaa, ngoja basi, Ijumaa tuliitisha kikao cha bodi kwamba kitafanyika leo kuzungumzia huo mkutano mkuu kwa maana ya ajenda na kushauriana na mwenyekiti wa klabu juu ya majina gani au jina gani litapelekwa kwenye mkutano mkuu maalum.
no.
Tulifikisha kikao Ijumaa. Sasa kilichotokea jana hakina baraka ya bodi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwenyekiti wa bodi, kwa mujibu wa katiba ya Simba inaongozwa na bodi, nilisema hicho kilichotokea leo ni batili kwa sababu tumekipanga kikao Ijumaa kwamba tutafanya Jumatatu kujadili ajenda hiyo baada ya kupata barua kutoka kwa kabili na wasii mkuu wa serikali. Sasa hiyo mkutano wa Jumapili kaujadili nani? Hayo majina kuwatoa Kapuya profesa, kumtoa Jaji Mihayo, kumtoa nani yule mwingine
Patel.
Patel, amejadiliana na nani? Kwenye bodi ipi? Na kwamba kikao kitafanyika JKT Mgulani, kajadiliana na nani? Na bodi ipi? Sisi tumepanga kikao Ijumaa na yeye anajua yuko kule, hakutuambia basi, jamani, mimi kikao ni Jumapili, kwamba tutakutana leo Jumatatu saa 9 kujadiliana juu ya ajenda hiyo, kwa sababu siku 45 zipo bado nyingi tu. Sasa wewe mwenyewe umejigeuza bodi, umekuwa mwenyekiti, umejigeuza bodi, mwenyekiti wa klabu na bodi hapo hapo. Umewatoa Profesa Kapuya, umewatoa Jaji Mihayo, umemtoa Ramesh Patel. Hawa ndio Simba wenyewe, ndio wanaaminika, watu vigogo, alafu unateua wewe mwenyewe. Hayo mamlaka lini amefanya? Hii ni fraud kubwa amefanyia Simba kwa kuliko, na haitavumilika hata siku moja. Nikiwa kama mwenyekiti wa bodi, Simba inaongozwa na bodi, halitavumilika hata siku moja.
Yeye haja no. Kwa mujibu wa mazungumzo yake hapa amesema ameshirikiana na Mo Dewji na Mo yeye amependekeza majina manne.
Yes.
Sasa wewe unauliza kwamba ameshirikiana na nani?
Hebu nionyeshe kipengele cha katiba ambacho Mo Dewji ametajwa huko. Nipe kipengele hicho.
Lakini Mondo anawateua ninyi.
Simba inaongozwa na katiba.
Mo ndio anawateua ninyi na yeye ametumia busara kwenda kuzungumza na Mo Dewji.
Nipe. Sasa Simba inaongozwa na busara au na katiba?
Katiba.
Sasa yani hujauliane huko sijui huko mnaongea vitu gani?
Na pia busara ndo anasema inawaweka nyinyi sasa hivi kwa sababu katiba ilishapitishwa.
Nani alikuwepo kwanza tuthibitishwe kwamba aliongea naye? Nani alikubali kwamba aliongea naye? Na hata kama ameongea naye, kwani Mo ndio bodi?
Lakini Magori, kutokana na amendment ya katiba mpya mpaka sasa unapaswa wewe kutokuwepo hapo katika nafasi yako.
Nionyeshe hicho kipengele hicho. Nionyeshe hicho kipengele.
Takusomea.
Na haya ndio wanadanganya wana Simba. Hakuna hicho kipengele. Na tumemuuliza kwenye kikao cha bodi iliyopita. Tuonyeshe hicho kipengele ambacho kinasema eti bodi inavunjwa na kwamba wewe ndio unakuwa mwenyekiti wa bodi. Kadanganya mpaka mamlaka za soka huko kwamba yeye ndiye anapaswa kuwa kiongozi. Sasa naomba leo saa 9 kutoka kwa cha bodi leo.
Lakini
Simba inaongozwa na katiba, haiongozwi na utashi wa Magori wala Mangungu wala Mohamed Dewji, inaongozwa na katiba na tutaisimamia hiyo katiba kwa sababu imepitishwa na watu wanachama wengi. Hata mimi kama nitoka na mwekezaji, mimi ni mwanachama wa Simba,
haya, asante.
mwanachama kindakindaki wa Simba, nina interest kubwa ya Simba. Tena Simba washukuru kwamba Mo Dewji kamteua mwenyekiti wa bodi ambaye ni mwanachama kindakindaki wa Simba. Nitaisimamia maslahi ya Simba. Mwaka 2018 huyu aliyekuja kuongea hapo alikuwa wapi kwenye wakati kufanya mabadiliko? Alikuwepo? Mlimuona kwenye mikutano ya Simba? Mimi ni Simba kuliko huyu aliyekuwa kuongea hapo asubuhi. Ni Simba.
Sasa Simba unamjuaje sasa?
Lakini
Sasa unamjuaje?
Bwana huyo vipi bwana?
Unaweza kusema nini? Interest ya Simba mimi naijua na nitaifuatilia. Kwenye hili hatutaliacha. Najua kuna watu wanatumika kusukuma hii kete.
naam.
Lakini hii timu 51% ni wanachama, 49 ni ya mwekezaji. Na tutaliendesha hilo.
Kwa mujibu wa sheria, na mabadiliko yoyote yataanzia kwenye bodi kwa mujibu wa katiba kwenda kwa wanachama. Sio mtu unakaa huko chumbani unajitungia maneno yako. Eti oh, tumemuondoa huyu, tumemuondoa, na ulikaa na nani? Wapi? Kuondoa, kuvunjia heshima wale wazee wakubwa wa Simba hivyo.
Magori, wapi mnaipeleka Simba kwa namna ambavyo viongozi wa juu mnatupiana maneno kiasi hiki?
Sasa sikiliza ndugu yangu.
Naam.
Hivi kwa mfano tungefuata katiba, huu mgogoro ungekuwepo? Tumeitisha kikao cha bodi Ijumaa kwamba tutazungumza leo Jumatatu juu ya ajenda hiyo ya kabidhi wasimu mkuu wa serikali. Sasa kwa nini usingejibu hata moja kwamba mimi nataka, ukakaa kimya, Jumapili unaenda kuitisha mkutano ambao watu hawajui? Why?
Haya.
Why?
Kuna
Tumeitisha kabisa kikao Ijumaa kwamba tutakaa Jumatatu. Umekaa kimya. Jamani, hivi katika hali ya kawaida Simba viongozi wengine wako Kigali, wengine wako Ngorongoro, wengine wako wapi? Sasa huu mkutano unafanyikaje? Why? Why the rush?
Lakini wanachama walikuwepo
Siku 43 siku nyingi tunazijaisha.
Wanachama walikuwepo, wanachama.
na wamesema idadi ya kidi ilitimia.
Hakuna wanachama pale. Nani alithibitisha? Kulikuwa na reja pale?
Sasa wewe ukuwepo?
Wewe ukuwepo?
Kulikuwa na reja pale?
Wewe ukuwepo, unajuaje kama reja ilikuwepo?
Walilipia ada pale? Walicheki nani mwanachama hayo akalipia ada pale? Nani alicheki hayo mwanachama pale?
Kwani baraza la wadhamini ni la nani?
Kikao tunaenda nani Bunju. Bunju jana ilikuwa ni nani, ni dua. Wameingia watu tu kwenye dua.
Lakini Magoli, Mangungu hapa anasema baraza la wadhamini la Simba Sports Club sio la sasa.
Sawa.
Kwa hiyo ni wao ndo wanahusika nalo.
Sawa. Soma ibara ya 23 inasemaje?
Tumesoma hapa kwenye ibara ya 23 utashauriana na bodi, lakini
Kwamba atashauriana na nini?
Sio lazima.
Alishauriana na bodi.
naam, lakini
Yaani kushauriana.
Alishauriana na bodi.
Kushauriana ni tofauti na kushirikiana.
Alishauriana na bodi.
kushauriana si anasema hili jambo lilikuwepo kwenye bodi iliyopita.
Alishauriana na bodi.
Sasa kama limeletwa kwenye bodi, si ndio ushauri huo?
Na mkutano mkuu maalum unaitishwa na nani?
Anasema lilikuwepo kwenye bodi. Kama bodi iliyopita lilikuwepo, si ndio ushauri huo? Mnakuja
Halikuwepo. Halikuwepo kwenye bodi.
sasa
Kwenye bodi tulisoma hiyo barua ya wakabidhi wasimu mkuu wa serikali.
mnashindana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wewe unasema halikuwepo na yeye anasema lilikuwepo na anasema hili ni jambo la Simba Sports Club.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Wewe hata kama ni mwanachama lakini ni mwakilishi kutoka kwa mwekezaji.
Sikiliza. Sikiliza.
Yes.
Na.
Sikiliza.
Nakusikia.
Simba inaongozwa na nini? Simba inaongozwa na nini?
Simba ipi sasa?
Simba ipi? Kwa sababu Simba inaongozwa na katiba.
Simba Sports Club, Simba Sports Club inaongozwa na nini?
Na katiba yake.
Katiba yake inatamkaje kwamba uongozi wa Simba ni nini?
Kwa maana gani?
Kwa maana ipi? Uongozi wa Simba ni nini?
Uongozi wa Simba ni nini? Ni bodi.
Uongozi wa Simba Sports Club ni bodi.
Kazi za mwenyekiti ziko zimeelezwa kwenye katiba. Anapokuja kwenye bodi, yeye ni makamu mwenyekiti wa bodi, ndio uongozi wa Simba. Huu ni upotoshaji mkubwa. Simba inaongozwa na bodi.
Lakini kuna vitu viwili ametuambia hapa. Ametuambia kwamba kuna Simba Sports Club Company Limited na kuna Simba Sports Club. Simba Sports Club
Sikiliza, sikiliza. Huu ndio upotoshaji, mtu ambaye hata katiba hajui kusoma.
Yes.
Simba Sports Club itakuwa na uongozi.
Nani sasa hajui kusoma katiba?
Someni katiba. Tatizo nyinyi mnasikiliza watu baada ya kusoma katiba.
Katiba ilikuwepo na inasomwa hapa.
Kwamba uongozi wa Simba ni nini? Simba itaongozwa na nini? Na bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited.
Simba Sports Club Company Limited ndio itaongozwa na bodi ya wakurugenzi kwenye masuala ya kibiashara na kiutendaji.
Hebu nisomee hiyo kibiashara umetoa wapi? Nisomee hiyo kibiashara.
Simesoma na mwenyekiti hapa, kashaondoka na katiba kaondoka nayo.
Wewe uliona hiyo katiba kwamba itaongoza kibiashara?
Ndio, tumeiona.
Ipo hivyo.
Kwamba imesema Simba Sports Club itaongozwa na bodi kibiashara?
Ndio.
Sio kweli.
Sasa kama mnabishana wenyewe na nyinyi ndio wenye katiba yenu, sisi nani?
Maandishi ya maandishi.
Sasa mnabishana maandishi?
Wewe una katiba, hebu nisomee, wewe una katiba.
Sina katiba, wakati inasomwa ilikuwepo hapa na tumesoma tumeiona. Sasa nitakwambia nasoma sasa nitaitoa wapi sasa?
Na ndio maana mimi nilivyotaka kuambia takwimu.
Mwenye nayo kaondoka nayo, na haya ni mabadiliko hayo ya Februari.
Sasa sikiliza.
Mimi sina hapa sasa hivi.
Hata sisi tuna katiba, hata hiyo katiba sisi tunayo.
Sawa, sisi hatubishi, tunajua nyinyi mnayo.
Hiyo katiba sisi tunayo.
Ila tunataka tu kuona kwamba kwa nini mnabishana kwenye jambo ambalo nyinyi wenyewe wote mna interest. Mmefikia hatua kuona mimi ni Simba zaidi ya huyu. Kwa kipimo kipi?
Kwa sababu unaambiwa kwamba ukiwa kwa upande wa mwekezaji,
Yaani nini kinakufanya upime kwamba wewe ni Simba zaidi ya mwenzio?
sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ndio. Ndio.
Kuna notion inajengwa kwamba ukiwa kwa mwekezaji wewe sio Simba.
Nani anajenga hiyo notion?
Mimi ni mwanachama wa Simba kwa muda mrefu.
Mpaka mabadiliko yote nimehusika. Mpaka tangu 99 mpirani mnaniona vikao vyote vya Simba nipo. Kuna watu wamekuja juzi. Kuna wakati tunafanya transformation hawakuwepo Simba. Hawajui hata basics ya transformation nini.
Kwa hiyo hao sio Simba hao. Kwa hiyo hao sio Simba.
Sasa na mwisho kadi zitolewe mwaka gani? Sisi kwa mujibu tumesema kadi mwisho zitolewe mwaka gani?
Sikumbuki mimi mlitoa mwaka gani. Wewe ndio tukumbushe.
Sasa jiulize. Wakati tumeanza transformation kadi zilisimama.
Okay. Unataka
Kadi zimekuja sasa
kusema Mangungu hakuwa mwanachama wakati huo?
tusiende huko.
Sasa tunataka tujue kwa sababu
Tusiende huko kwa sababu unataka kunipeleka huko. Sasa mimi nachokwambia
Ndio.
ni jamani, Simba inaongozwa na bodi.
Ndio.
Haiongozwi na mtu binafsi. Haiongozwi na sijui Mo. Wewe unasema umeshauriana na Mo. Mo sio bodi. Kwa hiyo maamuzi yatakayofanyika ni ya bodi. Huu ndio uongozi wa Simba. Na walioamua hivyo ni wanachama wa Simba wenyewe.
Huko ulishazungumza. Mimi nitaka kujua umetumia kigezo gani kujua we ni Simba zaidi ya mwingine.
Yeah.
Unapima na nini hicho?
Kwa sababu nimekuwa Simba muda mrefu kuliko. Kwa hiyo unapolifanya kwamba mimi ni mwekezaji sio kweli. Mimi ni mwana Simba kweli.
No, unaweza kuwepo Simba muda mrefu kwa maana ya kuwa mwanachama, na yupo mtu mshabiki wa Simba hajaamua kuwa mwanachama lakini ni mpenzi wa Simba kuliko wewe. Unapima na nini?
Baba, nimeshiriki kwenye, ngoja nikwambie sasa.
Au unalingana na wewe?
Tumeshiriki kwenye michango.
Yes.
Tumeshiriki kwenye hali na mali.
Ndio.
Tukitaka kwenda hivyo tutaumbuana. Tumeshiriki kwenye hali mali, kuchangia Simba, kufanyia kila kitu.
Si wapo leo wapo watu wanachangia Simba, lakini kesho wakitaka kuwa viongozi wataonekana sio Simba kulikoni wewe au kulikoni mtu mwingine.
So way forward ni
Kwa ni
No,
nini bwana?
Simba. Kwa kutoka hapo Magoli tulipo tunaelekea mbele.
Yeah.
Sasa tunaendaje mbele kutoka hapa tulipo?
Way forward.
tunaendaje mbele? Subiri kikao cha leo cha bodi. Ndio uongozi utakuja na maamuzi.
Wewe jana ile andiko ulishauriana na nani? Kwa sababu ni andiko la bodi. Bodi ni wewe au bodi ni composition?
Sikiliza. Sikiliza. Tumeconsult kwenye bodi humo, watu wamesema jamani, hichi kikao tumeulizana tangu usiku. Fikiria habari kwamba kuna mkutano Mgulani Jesini, tumezipata Jumamosi usiku.
Okay.
Kwenye bodi tunauliza hiki kikao gani hatukijui? Hakuna mtu amejibu. Hakuna mtu amejibu.
Okay.
Jamani, hiki kikao hiki kweli kuna ukweli? Hakuna mtu amejibu. Baadaye asubuhi ndio tunaambia kweli bwana, watu wameenda Mgulani.
Sawa, lakini je, taarifa ya bodi ambayo imetoka kwako mwenyekiti, taarifa ya bodi si ni chombo?
Wametimuliwa.
Na alitaarifiwa
Sasa mimi
Na wewe ulikuwa na taarifa ya wao huu mkutano wao kwamba kutakuwa na mkutano Jumapili, mkaua marathon vipi?
mahali ya tangu tarehe 18.
sio kweli.
Baada ya hapo sasa wewe umekuja kutoa kama wewe binafsi au bodi ndio imetoa lile andiko?
Sio kweli. Sio kweli. Sasa wewe usikilize, nimekwambia hivi jemedari.
Naam.
Juma, ngoja nikwambie. Baada ya kuwa tarehe 2 ni marathon, nimempigia simu mara kadhaa
Ndio. Nani? Nani?
Mangungu
Okay.
kwamba tukutane tujadiliane kupanga kikao cha bodi juu ya mkutano maalum, tupange tarehe ya kikao cha bodi. Hakujibu. Nikamwandikia message, labda mnataka muitoe hapo. Akasema nilikuwa niko busy leo ndio maana sikupokea simu, nitakujibu. Sawa, hakupiga simu. Baada ya kuona siku zinakwenda, nikamwambia CEO, itisha Jumatatu kikao cha bodi kujadiliana juu ya mkutano mkuu maalumu pamoja na kushauriana juu ya majina ya trustees kama katiba inavyosema. CEO Ijumaa akaishia kikao kwa mujibu wa katiba. Sawa, Jumatatu saa 9 ambayo ndio leo. Jumamosi usiku tunapata taarifa. Kumbuka hapo hajaniambia chochote kwamba kuna
Magoli mtu tu wa kawaida mwanachama wa Simba akijiuliza nyinyi ugomvi wenu ni nini, jibu linakuwaje? Kwa sababu
yani ugomvi wetu unasukumwa. Kuna watu wako nje ya Simba.
inaonekana kama kuna kitu mnagombea.
Ngoja nikwambie,
Ni nini mnagombea?
hatugombei kitu, ila kuna watu wako nje ya Simba wanasukuma kete, wanapeleka kete, na wengine sio hata Simba, wanatumia influence ya Simba kuivuruga Simba. Hiki kinachoongelewa hapa, wewe angalia, kimeanza kutokea majuzi tu, kwa sababu Mo yuko siku zote, Kila kitu kilichopo kipo, hakijabadilika. Ila kuna vitu vimebadilika. Kuna watu wako nje ya Simba wanasukuma kete. Na mimi nikwambie, kuna watu
Yaani wako nje ya Simba, sio wanachama wa Simba, sio viongozi wa Simba.
yes, wanatumia wanachama wa Simba kusukuma kete kwa sababu hawataki Simba iwe stable.
Okay. Wao sio wanachama wa Simba.
Hili ndio tatizo kubwa linalokuja.
Lakini hili jambo Magoli ni shutuma na ambazo huwezi kuzithibitisha kwamba kuna fulani anafanya hichi kitu.
Ni shutuma sio kuthibitisha. Kwa sababu gani unajua?
Yeye ni chama chao.
Kwa sababu gani unajua hicho kitu? Kwa sababu hiki kinachotokea leo sasa hivi hapa unajiuliza kwa nini kitokee leo?
Magoli, Mangungu anasema ni swala la bodi ya wadhamini ambalo linahusiana na klabu tu.
Yaani hichi kinachotokea leo.
Wadhamini ndio mnaingia kwenye mgogoro.
Sasa hebu niambie huyu nani unasema nani alijadiliana naye kumtoa Kapuya?
Kwani
Kumtoa
Kwani katiba inataka ijadiliane na mwenyekiti ajadiliane na mtu kwenye
lazima kujadiliana?
sio ibara 23.
kutoa wanachama? Mimi kuwatoa tumesoma sehemu yote, hakuna
Si ibara 23.
Natakiwa ushauriane na kushauri, unaweza ukashauri mtu
inaposema kushauriana. Unapomshauri mtu
Ashauriane na bodi.
asipokee.
akishauriana, asipochukua huo ushauri, kwani anasema analazimishwa?
Sasa si ashauriane naye kwanza?
Si analazimishwa?
Sasa wewe hujashauriana unasemaje nani?
Manake ni ushauri tu, ushauri hawezi kuwa lazima, tunashauriana. Na anasema alileta kwenye bodi. Kama alileta kwenye bodi, ameamua kufanya hivyo, kwani analazimishwa na kwamba ni lazima achukue ushauri wa bodi?
Sasa wewe tafsiri yako ya sheria kwamba mimi nimeambiwa nishauriane, mimi najiamulia tu. Kwa hiyo amekaa na nani sasa kwa?
Kushauriana, yes, kushauriana inabaki
Amekaa na nani sasa?
Unaweza ukanishauri na nisichukue.
kushauriana tu. Mimi na wewe Magoli tukiamua kushauriana, naweza
Amekaa na nani sasa?
Mshauriane kwanza.
kuchukua ushauri au nikaacha.
Lakini sasa nisichukue.
Kwa hiyo katiba ameidharau, sio?
Sio kudharau, katiba inataka kushauriana. Sasa kwani nalazimishwa kwamba lazima wewe tena kwenye andiko lako unaandika kushirikiana, ambayo sio kushirikiana, ni kushauriana.
Sio sahihi.
Kushauriana na kushirikiana ni vitu tofauti.
Sawa.
Sawa? Kwa mimi sichukui ushauri wako, mimi niko responsible na nini hapa?
Sasa si angekuja asichukue. Yes, angekuja asichukue.
Watu wafuate katiba kwanza.
Si angekuja asichukue, kwa nini hakufanya hivyo kama katiba inavyosema?
Katiba zinasema ushauriane.
Anyway, mimi
Magori, sisi tunakushukuru bwana.
Mimi na swali.
nakushukuru sana bwana. Kama tutakuwa na nafasi nyingine,
Na swali moja.
Yeye ameamua kufanya mwenyewe.
Tumwalike.
Kwa hiyo yeye ni mwenyewe amekaa, amewatoa wale wazee, ameweka watu wake anaowaona.
mimi siwezi kujibu kwa sababu mwenyewe hayupo.
Bwana, tunashukuru.
Na tunakushukuru kwa muda wako.
Aha.
Tunashukuru sana.
Tunamwalika.
Tutahitaji, tutakualika hapa baada ya mkifanya vikao vyenu, tutakuja tupate muda na wewe wa kutosha.
Nitakuja hapo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.